Kwa upendo wake Mola Jalali, na leo ameniruzuku tena kuwepo hapa ili niweze kuwapa masomo yenye faida lukuki katika maisha yetu ya hapa ulimwenguni. Mwili wa binadamu una kitu kinachoitwa aura. Kwa wale wenzangu wenye mambo ya kiroho wataweza kufahamu. Aura ni nguvu iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu. Aura hii inapochafuka, basi huwezi kuwa na matumaini katika maisha yako. Utakuwa unaandamwa na maradhi ya kila kukicha, lakini utakuwa ni mtu wa misukosuko na mabaraha ya hapa na pale. Aura inasafishwa, ndipo dawa zake za kusafisha kwa kula vyakula ama madawa ama mafuta muhimu ya kupakaa. Na leo hii mimi nitakuelezea mafuta muhimu. Mafuta muhimu ya kwanza wake ni Spiritual Awakening Oil, lakini Key of the Solomon King, ambayo ukitumia haya aura yako itakwenda kusafishika. Lakini unaweza ukatafuta dawa hizi na ukaoga kila siku katika maji ya uvuguvugu. Chukua karafuu, itwange karafuu maua ile, itwange, pata unga wake, uwe unaoga katika maji ya moto kila siku. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa muda mchache utakuwa umesafisha aura yako. Lakini pendelea kula tikiti maji kwa ajili ya kusafisha aura yako. Lakini pia kwa wale watu ambao wa kufanya meditation, basi unaweza ukachukua saji pamoja na parasanto ukachoma kwa ajili ya kusafisha aura. Hiyo ndiyo faida ya kusafisha aura, na hizo ndio vitu ambavyo vitatumika. Mimi ni Dr. Kapilima Mbui Chawagi. Ninapatikana Instagram kama Khalidi Kapilima au Kapilima Abo. Facebook napatikana kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Lakini unaweza kunifollow hapa TikTok kama Kapilima Sipilito. Asante.